Mama wa Mikumi leo tuko pamoja. Mama wa Mikumi leo tuko pamoja. Aya, baba keratua, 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 baba keratua. Mama wa Mikumi leo tuko pamoja. Mama wa Mikumi leo tuko pamoja. Aya, baba keratua, baba keratua, baba keratua. Oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo. Afadhali wanasimba tumekutana. Afadhali wanasimba tumeonana. Afadhali wanasimba tumekutana. Wameongea mengi sana Dayere haya moka ameshusha vyuma kweli. Haya moka ameshusha vyuma kweli. Afadhali wanasimba tumekutana. Afadhali wanasimba tumeonana. Wameongea mengi sana Dayere haya moka ameshusha vyuma kweli. Haya nasema kamo. Oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo. Ni wale wale wana Simba. Ni wale wale wana Simba. Haya ukisikia kelele wana Simba na jambo lao wanangu kelele. Haya nasema kelele. Ukisikia kelele. Haya wanangu kelele.
Brother nakuita.
Mimi nakubali sana.
Niko gari ile kule.
Ah, jamani.
Nawapenda pia.
Mimi bwana nakubali sana rafiki yangu. Karibu Doma. Mimi nakusikiaga tu Times FM.
Nimeacha mwanangu.
Sasa hivi uko wapi?
Ni wale wale wana Simba.
Haya.
Karibu Doma bwana. Unajisikiaje kukutana na mashabiki zako, wana Simba wenzako?
Najisikia furaha. Najisikia furaha. Hii ni heshima ya wana Simba ambao wanatupa. Kwa mimi najisikia furaha.
Una lipi la kuambia?
Kuambia tunawapenda sana. Tunawapongeza pia kwa kuendelea kusupport Simba. Kwa hiyo hicho ndio cha msingi.
Tumefika Mikumi kutokea Zambia sasa. Safari umeionaje?
Safari ilikuwa nzuri. Nzuri. Hii ni safari ya burudani, safari ya kuenjoy. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kwa wana Msimbazi. Tulienjoy.
Maokoto eh? Maokoto amechukua K.
Maokoto hayo.
Na maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Burudani, yani hapa tumetoa lakini kwetu ni burudani. Tunafurahi, tuna uhakika. Hii ni njia yetu ambayo sisi tunapita. Njia ya makundi, sio malengo, sio target. Target ni finali. Kwa hiyo ni kama ile ambayo amesema, unakumbuka ule msemo alisemaga Yesu akapita katikati yao akaenda zake. Kwa hiyo sisi tunapita katikati yao tunaondoka zetu. Hii ni njia na wana Msimbazi wana uhakika kwamba tutapiga. Tunapongeza pia kwa kuendelea kusupport Simba.
Chukua K.
Maokoto hayo.
Na maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Burudani yani hapa tumedraw, lakini kwetu ni burudani. Tunafurahi, tuna uhakika. Hii ni njia yetu ambayo tunapita, njia ya makundi, sio malengo, sio target. Target ni finali. Kwa hiyo ni kama ile ambayo amesema, unakumbuka ule msemo alisemaga Yesu akapita katikati yao akaenda zake. Kwa hiyo sisi tunapita katikati yao tunaondoka zetu. Hii ni njia na wana Msimbazi wana uhakika kwamba tutapiga picha. Wana uhakika kwamba tarehe 30 pale kwenye dimba la Chamazi nyama na tinga mamoja.
Jamani, kumbe katoka gari ile kule.
Sawa, wana Msimbazi, habari zenu? Mambo pambe? Mmefurahi? Mmewaona wana Simba wenzenu? Ehe, mmetoka sare na Power Dynamos ya goli 2-2. Vipi marudiano?
Lazima huyo afe.
Nani tena?
Power anakufa goli 2 bila pale pale Chamazi.
Power Dynamo. Anakufa Chamazi.
Anakufa hizi bila.
Bila.
Mimi nasema anapigwa moja tu takatifu. Mimi haijagi mara mbili baba. Upo mara moja.
Mbona umekatisha maongezi shoga?
Huyo atakutuvurugia usichawa huyo. Chawa.
Kumbe
huyo chawa. Sisi ndio wenyewe ukikata deep damu nyama. Sasa kuuliza. Yaani kuhakikishia hiyo tarehe anakufa hiyo Dynamo hizi mbili bila.
Kwa hiyo mmeacha shughuli zenu kwanza mkaona msalimiane.
Tembee kwa miguu hadi Dar es Salaam tunaishangilia Simba sisi.
Kutoka hapa Mikumi.
Hapa
Doma kumbe hii.
Doma. Manula mwenyewe anajua show yetu. Manula anajua show yetu. Simba, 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 Simba. Manula anatujua Manula hapa. Uliza Manula anapajua. Mjasiriamali hapa anapajua Doma.
Kaja
hapa kama yote Manula.
Kaja kafanyaje?
Ana historia na mbuyu hapa. Ana historia na huu mbuyu.
Mhm.
Yaani akiona mbuyu ana historia nao. Na katuposti mpaka Insta.
Historia yake ikoje huu mbuyu?
Huyu. Yaani mbuyu kwamba ndo mambo ya mbuyuni. Huu mbuyu toka enzi na enzi.
Ehe.
Mabibi zetu. Na ile buyu alikata lile mwiko.
Kwa Manula anapajua historia yake.
Aliwahi kushuka
Ehe.
Kaondoka na vitu alivyonunua vidogo alivyopewa vingi.
Acha bana.
Na hela alonunulia vile vitu ndogo aliondoka nayo nyingi.
Na hela kapewa.
Si ndio?
Na sawa jamani, kila la heri, biashara njema.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia Ya simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.